Katika eneo hili la Bairodi ambako kumekuwepo na mradi wa ujenzi wa barabara na kukawa na adha ya maji taka kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya. Mwanzoni hii mifumo ilikuwa mizuri, ilikuwa haina changamoto yoyote ile, ingawaje kulikuwa na changamoto ya watu kuingiza uchafu mara kwa mara katika mifumo yetu ya maji taka, lakini kulikuwa na access ya kuweza kuzibua. Lakini wakati wa ujenzi wa barabara ilazimika kwamba tuwapishe wenzetu wa TARURA waweze kujenga barabara kwa ajili ya kuendeleza eneo hili, na kupitia ujenzi wa barabara walifikia zaidi ya chemba 27 ambazo ilikuwa ni lazima wafikie katika level ya kuja kuweka kiwango cha rami juu kabisa au level ya rami ya mwisho kabisa, ndipo waweze kuturuhusu kuchimba na kuweza kuziaccess hizo chemba. Na sasa hivi wameshaturuhusu, tumeweza kuchimba hizo chemba ili kuweza kuzibua mahali ambako maji taka yamekwama. Kazi hiyo inaendelea vizuri na tunaamini ndani ya muda mfupi kila kitu kitaenda vizuri. Lakini nichukue fursa hii kuendelea kuwasihi wananchi wafahamu kwamba maendeleo yanaenda na mambo mengi, yana gharama kidogo na gharama yenyewe ndio kama hii. Lakini isingekuwa hivi kama wananchi wangekuwa wanazingatia matumizi sahihi ya mifumo yetu ya maji taka, kwa sababu uzibaji wa mara kwa mara katika mifumo hii sio kwa sababu ya labda maji taka kuwa mengi, hapana. Ni kwa sababu ya kuingiza vitu vigumu ndani ya mfumo wa maji taka. Utakuta kuna nepi, kuna mataulo, kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna chupa za maji. Hayo ndio yanayopelekea mfumo huu kuziba. Kwa hiyo naendelea kutoa elimu wananchi watumie sahihi mfumo wa maji taka. Mfumo wa maji taka ni kwa ajili ya kuchukua maji taka tu, sio vitu vingine ambavyo si ni nje ya maji taka. Hata maji ya mvua hayataki kuingia katika mfumo wa maji taka yetu. Kwa hiyo wananchi wazingatie matumizi sahihi, na sisi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi tumeona wako hapa mtendaji, tuko na mheshimiwa diwani, tutaona namna gani tunaweza kutengeneza forum mbalimbali za kukutana na wananchi katika eneo hili la kutoa elimu namna bora ya kuendelea kutunza mfumo huu ili waondokane na adha ambayo imekuwa ikiwasumbua mara kwa mara, kwa sababu adha wanaoipitia mara kwa mara ni kwa sababu yao wao wenyewe. Wakipata elimu sahihi ya namna ya kutumia vizuri, naamini hawataendana na adha hii na hawataweza kuja waipate tena adha hii ya kublock mara kwa mara kwa mfumo wa maji taka.
Kwa hiyo sisi kama DUWASA tumejipanga na tunaendelea kufanya kazi hii. Tunaamini ndani ya siku 5 kutoka sasa sisi tutakuwa tumeshamaliza na kuwapisha TARURA waweze kuendelea na kazi zao kuweza kukamilisha ukarabati wa barabara hii. Kwa hiyo nawashukuru sana, naomba tushirikiane na wale ambao wanaishi maeneo haya, basi mjaribu kufanya usafi maeneo yenu pia, kwa sababu mtiririko wa taka ngumu hupelekea kuwa chanzo kikubwa cha mifumo yetu ya maji taka kuweza kuziba.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru sana ofisi ya DUWASA kwa kuyasikia malalamiko yetu na kutoka ofisi nzima kuja katika saiti na kuangalia ni jinsi gani wananchi wanavyolalamika na jinsi gani tufanye ili tuweze kuwa sahihi na tuepukane na ugonjwa wa kipindupindu. Na naahidi nitaitisha kikao, nitaomba wataalamu tuliofuatana nao waje katika mkutano huo ili waweze kuwaelimisha wananchi vizuri zaidi kuliko sisi tutasema yale tunayoyajua, lakini wao watasema yale ya kiutaalamu zaidi na kujua athari yake. Sisi tuna athari moja ya ugonjwa wa kipindupindu tu, kumbe kutakuwa kuna athari nyingine mbali na maradhi ya kipindupindu.